Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Kuna mtu alikuwa ametuonyesha hii njia, sijui kama anatudanganya, alikuwa ametuambia anaishi na hii side. Sasa ndio nilikuwa najaribu kuulizia nione kama naweza pata kwake. Sasa madamu fulani ni mnono hivi, mweupe mweupe hivi, alafu hapa kuna mwanya kidogo, ukiangalia meno zake zinakaa kama zimekulika kulika hivi.
Ni anakaa huku ama
Ya, alisema anakaa huku.
anakaa hujui majina?
Jina anaitwa Madam Liz. Sasa Liz anaitwa tu Madam, anaitwa Madam Liz nani hiyo jina ingine?
Live nani?
Ngoja nisikie. Anaitwa Liz nani? Kuna jina? Eh? Contact yake niko nayo, ni mtu natafuta, niko hepa amehepa, ndio maana nilikuwa najaribu kuuliza polepole nikijua kama ninaweza pata jina yake. Ni contact yake tuko nayo, lakini hashiki simu.
Oh, ashiki.
Hashiki simu. Ngoja kidogo.
Mlikosana na yeye ndio sababu ashiki contact simu yako.
Eh? Eh?
Mlikosana na yeye.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi nataka unionyeshe hiyo nyumba ni gani.
Unaona sasa tunakaribia, tunakaribia.
Mimi sitaki mambo mengi, nionyeshe hiyo nyumba uniambie ndio hii. Mimi nijue mwenyewe venye nitafanya. Cha msingi ni wewe unionyeshe ni wapi.
Lakini tukifika pale, mimi hata hilo lango sitaki kukaribia. Tafadhali tu niache hapa ndani
Najua George, sasa
kuhifadhi usalama wangu. Mimi hapo tunaenda kukufa. Kwanza wakiniona hivi tunakufia huko.
ikifika ni mambo ya kazi George, hapo tusifike ati tena ni kama utanifundisha kitu nitafanya, hata wewe unajua vizuri.
Si hata une ya.
So hakuna haja uanze kuniambia venye tutafanya.
Tafadhali usitake tufike pale.
Wewe tunafaa, si tumekuja na wewe na hapo ndio tunataka kujua, tutajua aje ni hapo, lazima tuende na wewe. Unaona?
Godi, unajua pia pale niko trained. Mi nikijua ile kitu iko ndani pale ni mahali hata sifai kuenda kukuonyesha hivi hivi ati ndo hapa tunaingia tu. Naelewa pale ni mahali hata unashindwa ama huku kweli ni kwa mtu ama ni karibu unaingia ni kama unaingia State House. Huu mama security pale nitakufia hapo. Hata wewe unaweza kaingia tu juu hawajui shughuli yenye unapiganga huko ndani. Lakini sasa mimi sahii kuniambia niende pale, wanione, wanispot, wanipeane huko ndani.
Najua George, sijui ni nini, wewe umefanya kazi ya polisi kwa muda mrefu na unajua vizuri kazi yenye tunafanya.
Wale watoke sasa wa eh? Hapana kaka.
Nashangaa wakati wewe unataka kuanza kunionyesha kwamba yani unataka kuonyesha kama hiyo ni kitu ngumu sana. Inakuwa ngumu aje na niko kazi, tunaogopa ya nini?
Kaa kuelewa. Tafadhali kaa kuelewa bwana.
Wacha kukua hivyo.
Hii ni maisha bwana. Nakwambia sasa hii ni maisha na nitaenda.
Hiyo mambo nataka kuleta hapa sioni kama itasaidia.
Na hapa sasa umenimaliza hata sijui hapo nitakufia hapo kwa hiyo gate.
Sasa nikuulize, utakufia hapo namna gani? Tuko na wewe. Wewe unataka kuniambia nini? Wewe ile siku kaanza kuogopa, oh sijui ni uchawi, sijui nini mayai. Wakati nilipasua ulikufa. Unajua vitu zingine George, wacha kupumbazika na watu.
Nikuelewa huyu mama vile mambo yake iko.
Ndio mimi nakwambia wacha kudanganywa na watu.
Huyu mama
Wewe ni police officer, sijui kwa nini unadanganywa mpaka unadanganyika hivyo. Unadanganywa aje na watu?
hii mambo vile iko, huyu mama pesa kazi inafanyika huku, kazi zake zote zenye anataka security, hata yeye anajiwekea security yake. Eh? You never know ni nani na nani ametumwa, jua vijana tu wako civilian huko. Eh?
Sasa unataka kumaanisha police officer ndio wenye Lizi anatumia kufanya security kwake, si ndio?
Sasa hata nikikwambia unajua si police officer, hata wewe unajua vijana wa huku mtaani.
Wewe si umesema wako civilian huko, kumaanisha yeye amechukua mpaka police officer ndio anamlinda anamfanyia.
Vijana kama ni vijana kama ni nani Kachura. Hiyo unaona kama huyo kuua ni kitu anaona kama ni big deal. Huyo anaua mahali popote. Ako na damu ile mzito kabisa sasa na hii mambo. Huyo kijana vile unamuona tu hapo amenyamaza amenyamaza. Solo na yeye ndo huyu anakaa tu puppet ya mama. Hawa watu wako na vichwa mbaya. Unaona ule mwingine sasa Machakos vile kuliendelea. Hivyo hivyo tu. Mmeanza shughuli ya huyu mama na nini, ndio huyo amesema uende hivi, uende hivi. Sasa ujue naweza katoka hapo kidogo kufika hiyo cell, ndio huyo ametumana, hata kijana amekuja tu na vitu ndogo ndogo hapo bangi.
Amekunyongea huko hata hujui ama ni sumu amepewa akubebee.
Unajua George,
Eh? Amebeba sumu amekuletea kwa sela, amekupea, umekula.
George, mi naona kama kuna kitu imeharibika kwa akili yako, sababu hata we George si yule George mi najua.
Kweli
Mambo unazungumza saa hii hata mi sielewi unazungumza nini, kwa sababu we unaongea mingi sana bana, hata sasa nashindwa.
kweli unaweza kaona kama kuna kitu
We George, we si ni police officer, yani imefika mpaka unakaa kama unaharibikiwa na kichwa, ama shida iko wapi?
eh? Eh.
Sababu unaongea ni kama mtu, we unaongea ni kama mtu
Ama uchawi imeanza kufanya kazi.
Pengine sijui
hauko trained, unaongea kama mtu mwenye hata hujui chenye unaongea.
Uchawi ya mayai imeanza kufanya kazi George. George,
Kwa nini unaongea mambo mingi hivyo bana?
huwezi jua kama sasa unajua huu mama mahali tumefikishana eh?
Najua mimi nimenyamaza, namsikia tu anaongea tu anaongea, mimi hata sijui anaongea nini.
Nikikwambia huu mama mahali tumefikishana, si unaona hata yeye ni hali mbaya hii eh?
Mimi sielewi ni nini inafanya unaongea mambo mingi namna hiyo. Nasikia tu unaongea tu unaongea unaongea. Sasa nashindwa ni nini mbaya na wewe.
Sasa mama mzima eh. Unajua sasa kitu ya kwanza shida
Yaani unajua afande George venye anajaribu kuelezea na venye mimi namsikia kutoka huko mwanzo, yani anataka kutuogopesha sisi tusikie uoga mpaka ni kama tuseme hatusiende hivyo.
ah.
Ndio George nadhani nafikiria George anataka hivyo.
Oh. Lakini mimi pale usikubali basi nitoke kwa hii gari.
Hiyo ndio kitu mimi naona George anataka.
Mimi kwa hii gari sitaki kutoka.
Anataka aongee, yani sisi tusikie kwamba yeye anatutetemesha, unaona?
Nitakufia hapo.
Hiyo ndio kitu yeye George anajaribu kumaanisha hapa.
Kweli nimeona uoni ile naona. Hapa hii ni kifo sasa mnanipeleka ndani. Direct.
wewe hata unafaa ukufe. Unafaa uishe.
Sababu unajaribu kutuonyesha yani uoga, unataka kutujazie uoga kabisa sisi tusikie sasa George ametuambia sasa hatutaenda.
Nikufe na sasa
Kwa hivyo unamaanisha sisi tusiende ama unataka aje?
Hii timu yote ya Madam Liz nataka yote iishe.
kwa kweli mtang'eng'ana vile mtaweza. Sijui ama itaisha ama mama mwenyewe mtashika. Si unaona vile huu mama kuzungushana kwenye mnazungushana, hata yeye tu unajionea huu mama hata yeye ni tough.
Kwani huyu mama ni nani? Lazima tukamate.
Na ni mama tu hivi hivi eh?
Sasa kama George, kama we mwenyewe tulikupata umesimama na huyo mama, wewe ulimpata aje ndio sisi tusimpata? Sisi tulipata ulikuwa umesimama na yeye.
Ule mama sasa mambo sasa ikifika huu mama vile nilikuwa nimefika mwisho nilitumwa pale nika investigate kweli na nilienda na njia zingine nikapata.
Wewe ulitumwa na nani na tulikupata uko nani alikutuma?
Si ofisi tu, si kila mtu ako duty, na ukipata information ya mtu fulani unafuatilia ndio ukuwe na statement ya kuandikisha pale ha? Sasa unaona sasa gate iko pale, lakini sasa hey,
Ni hapa hii mlango yetu tunapita hii.
ni pale mbele. Kwani kwa leo hamwezi kuja tu mjiangalilie tuende tu bala kushinda ati tunaingia tu sijui nini. Na hao masoja unajua kwanza wananijua.
We George, ama haujafurahia kwa sababu tumepata nyumba ya Madam Liz.
Sasa hii ni moja yenye mimi nakuonesha
Na hiyo moja ndio tunataka. Si
Hii moja
eh?
hata hatutaki hiyo mingi.
ndio tuko na haja nayo.
Hii yenye umepata lazima tupate moja kwa moja. Hatuwezi kusema tutapata zote once. Sasa hii yenye umepata ndio tunaitaka. Sio ukisema ni moja sawa, hii moja unajua si utuonyeshe hiyo. Hiyo ingine tena utatuonyesha kama itakuwa lazima utuonyeshe.
Ndio hapa sasa. Lakini usitake nitoke hii gari. Nyinyi endeni mniache hapa ndani. Mimi nitabaki hapa ndani. Ingia, ingia, ingia pale. Hata nime confuse. Gate we ni pale. Mna nashindwa ai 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 ai. Eh? Naogofya mpaka hata nachanganyikiwa na gate pale mbele.
Ni hapa.
Wewe George utatuambia kama kuna kitu imeharibika kwako, labda tujue mapema, sababu si vizuri tuanze kutembea na wewe na pengine tunatembea na mtu mwenye ashachizi tayari na hatuna habari.
Unajua sasa mimi si kama polisi. Sasa mimi niko kama tu kama raia.
Oh, kwa hivyo ushajua wewe ni raia, si ndio? Kwa hivyo tukuite raia.
Sasa mahali tumefika sasa ni kama niko raia. Juu hata sina hata hiyo bunduki yenyewe ukaniambia nitoke huko kutoke shootout na kufia huko ndani. Kwanza ni wakijua ni mimi msaliti, hata nyinyi mimi ndio wanakimbiza mzuri. Eh?
Wewe uko na maneno mingi sana, acha nikwambie.
Ni ile mambo hamuelewi. Huyu mama si mtu mzuri.
Eh. Kwa hiyo bado hatujafika hiyo geti.
Tunafika pale. Hata vile mnanizururisha hivi niko njaa, hata kama ni keki hapa bwana ofisa.
Hujakula huko ndani wewe George.
Sasa ration nayo unajua nakaa mfungwa tu.
Haina shida, sio hata tumalize
Hata nashindwa.
Utazoea, utazoea hali.
shughuli, tumalize shughuli tutakupea lunch. Hiyo mimi siwezi kunyima. George, kama ni lunch, mimi siwezi kunyima lunch, wacha nikwambie ukweli, siwezi kunyima lunch.
Kwanza. Hata saa zingine nashindwa kukula hiyo chakula. Na hara saa hii napumua huku nje ndio nasikia kweli niko hewa mzuri.
Mimi siwezi kosa kununulia lunch, nitakununulia, lakini kitu tu cha maana cooperate.
Na hara kuhara hata tumbo ina maisha ingine bwana. Tembea tembea tu pale mbele utaingia hiyo right. Unaona hapo hiyo gari ya shule inatoka hapo. Hiyo. Lakini nani? D. Sina kuonesha ni pale.
Wapi hapo?
Pale pale. Ile gate iko mbele mbele ile.
Eh.
Si unaona hiyo gate hiyo?
Eh.
Hebu ujaribu kwanza simama hapa kando hata kama sijui nani
Songa tu afande.
Yes sir.
Songa mbele upaki hii gari saidii, wacha kusikiza huyo jamaa. Si amesema ni ile mlango.
Si hata sasa mnanifikisha hadi kwa mlango kabisa hivi.
Kwani nani atakuona na uko hapa ndani ya gari?
Angalau tu si Mungu.
Si uko kwa gari ndani, kwani kuna wewe songa songa mbele nani afande?
Ay, si ungejaribu tu hapa nyuma.
Unajua hata sijaona hiyo mlango vizuri.
At least hata soja asinijue.
Wewe George uko namna gani? Unaogopa, kwani uko na uoga aina gani hii?
Singesimamia hapo afisa.
Simama hapa, simama hapa.
Sasa kwanza ule soja
Simama tu hapa.
na ni ule kijana kwanza. Ule
Sasa wacha nifanye hivi afande.
Sasa jaribuni muende peke yenu.
Wacha niende niulize nisikie.
Endeni tu.
Alafu ndio nitajua venye kutakuwa. Sijui angerudisha gari nyuma kidogo.
Hata angepandisha kioo,
Pandisha kioo pande zote.
Pandisha vioo.
narudisha nini, narudisha gari nyuma.
Pandisha kioo alafu rudisha gari nyuma hata wasione nikishuka.
Hata si mtu huu kaa ni kama anapita gate kidogo bwana.
Wasione nikishuka. Rudisha nyuma gari.
Rudi nyuma.
At least si hata unge nini? Ungesonga songa mbele.
Sasa umesema unaogopa mbele.
Sasa unasimama tu kwa gate tu ndio hii na
Wewe George umeanza ukumbavu hapa eh?
hapana, sinakwambia hapa mahali sitakangi mambo ya hapa.
Wewe ni maabusu na unataka kujifanya sasa wewe ni
Hapa iko sawa?
Hapo sawa.
Hapa ni sawa. Sasa iko hivi. Nafikiria mimi nitaenda. Afande, wewe utabaki hapa niende nisikize nijue vile nitatumia ujanja yangu.
Yes sir. Yes sir.
Nione nitaongelesha hao. Ulisema hapa ni apartment amekodesha ama kwake?
Sasa we ukiletwa hapa ndani, gate yenyewe hata kuingia kuna code za kuingia.
Nataka uniambie hapa ni kwake ama ni apartment?
Hizi nadhani sasa ni kama apartment wananunua nunua. Unajua huwezi jua ama ni yake ya kujijengea ama, lakini ni ya kifahari, nyumba yenyewe utaiona ndani. Kama utaweza pale kuingia hata ndio shida.
Sasa afande, hawa kama ni masoja wake sasa unajua mtu hizi uliza rizi.
Yes sir.
Si ni kweli?
Ile gate iko tight.
Eh?
Utauliza tu.
Juu nikisema niulize kama ni kwake
Iko tight.
Watajua.
wataweza mwambia. Sasa sijui nitatumia njia gani hapo. Lakini wacha nijaribu nione venye itakuwa. Wacha nijue, mimi nitajua vile nitafanya.
Ndipo hata kakaa huko nyuma.
Wacha nifike hapa afande.
Yes sir.
Yes, mkubwa.
Yes sir.
Jambo jambo.
Salama sana.
Uko poa?
Yes.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza wewe kitu kidogo. Siko poa lakini.
Kabisa.
Aha. Mimi naitwa Godfrey.
Ah.
Na kuna mtu najaribu kuulizia kidogo. Hizi ni apartment ama ni za nyumba za watu binafsi?
Kuna nyumba za watu binafsi.
Hizi ni nyumba za watu.
Sasa shida sijui huwa nini, kuna mtu anaitwa Madam Liz.
Nata?
Anaitwa Liz, nilikuwa natafuta mtu anaitwa Madam Liz.
Liz,
Sasa kuna mtu alikuwa ametuonyesha hii njia, sijui kama anatudanganya, alikuwa ametuambia anaishi na hii side. Sasa ndio nilikuwa najaribu kuulizia nione kama naweza pata kwake. Sasa madam fulani ni mnono hivi, mweupe mweupe hivi, alafu hapa kuna mwanya kidogo, ukiangalia meno zake zinakaa kama zimekulika kulika hivi.
ni anakaa huku ama
Ya, alisema anakaa huku.
anakaa hujui majina?
Jina anaitwa Madam Liz. Sasa Liz anaitwa tu Madam, anaitwa Madam Liz nani ya jina ingine?
Liz nani?
Ngoja nisikie. Anaitwa Liz nani? Kuna jina?
Hauna contact yake.
Eh?
Hauna contact.
Contact yake niko nayo, ni mtu natafuta, ni kuhepa amehepa, ndio maana nilikuwa najaribu kuuliza polepole nikijua kama ninaweza pata jina yake. Ni contact yake tuko nayo, lakini hashiki simu.
Oh, ashiki.
Hashiki simu.
Na?
Ngoja kidogo.
Mlikosana na yeye ndio sababu ashiki contact simu yako.
Eh? Eh?
Mlikosana na yeye.
Uh-uh. Uh-huh. Hatujakosana na yeye.
Natumia namba gani?
Hmm?
Hebu nione kama niko nayo kwa nini.
Hmm. Mhm.
Natumia namba gani?
Kuna namba hapa.
Mr. Unity iko wapi?
Hebu nisaidie.
Nimeweka kwa moto.
Hebu nisaidie na hiyo nini?
Hmm. Ngoja kidogo. Namba yake iko hapa. Andika 011.
011 nimeiona hapa kweli?
Mm.
Sijaona.
Mhm.
Ni resident ya.
Sijaona.
Tunataka kujua kama ni resident sababu ni mtu tunatafuta. Nilikuwa nataka tu kuconfirm na mwenye ananiambia kama anasema ukweli.
Love that you show